Pride.
Ninyi wenzetu wa WAMI-RUVU, kwa kweli bado mna wajibu mkubwa sana wa kuendelea kuwasimamia haya yote ili mkoa wetu, na kama nilivyozungumza pia msaidizi wangu, haya mambo pia pamoja na kwamba yalianzia hapa, mlitengeneza model nzuri hapa Dar es Salaam, tulitengeneza model fulani, lazima pia tuiscale up, kwa sababu ubovu wa mkoa wa Dar es Salaam, yani ni model yake ni tofauti kabisa na mikoa mingine. Hii lazima kidogo watu wawe wanalielewa. Unaweza ukadhibiti Ubungo kama wilaya au ukadhibiti Kinondoni kama wilaya, lakini kama hamtakuwa na common understanding kama mkoa kwa ujumla, maana yake ni kwamba jitihada zenu zote hazitazalisha kitu chochote. Dar es Salaam ni modo ya peke yake. Mtoto anasoma Ilala, baba anafanya kazi Ubungo, biashara ziko Temeke. Wala huwezi kuikuta hiyo modo Kagera, ambako huwezi kutoka Kagera mtoto akawa anasoma Ngara, haiwezekani. Kwa maana yake hapa ni kwamba ukimbana mtu hapa akitembea kwenda upande wa pili, akivuka tule kata ya Goba pale, tayari yuko Ubungo. Na kutoka pale Ubungo napo akipita malamba mawili hapa akavuka tu upande wa Kinyerezi mwisho yuko Ilala. Na akienda tena upande mwingine hapo unakuta ameshavuka wilaya zaidi ya moja kwa mara moja. Kwa hiyo kidhibiti hapa inatakiwa kuwe na mawazo ya pamoja ya namna sasa kuichukuliza hii Dar es Salaam, kuichukuliza Pwani, lakini vile vile kuichukuliza hata Zanzibar. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na wenzetu wa Zanzibar wa Mjini Magharibi kwamba tuweke ushirikiano wa pamoja wa namna sasa kufanya shughuli zingine kwa pamoja ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hii ni mikakati yetu sisi kama serikali ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Rais Samia tuendelee kumuunga mkono, amedhamiria makubwa katika nchi yetu, na sisi kama wakandarasi na wadau wengine tuunge mkono katika juhudi za kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri na mji wa Dar es Salaam unakuwa ni vutivu. Asanteni sana.
Bodi ya Maji Bonde la Wami-Ruvu, ofisi ya Dar es Salaam. Bodi ya Maji ya Bonde la Wami-Ruvu ni chombo chenye dhamana ya kusimamia mito, visima na rasilimali zingine zote za maji zilizopo katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Tanga kidogo na Manyara kidogo. Leo tuko hapa eneo la Mto Mpiji, mtaa wa Mbweni Maputo, ni katika mwendelezo wa maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani. Sisi kama bodi ya Wami-Ruvu tumeshirikiana na wadau, tumeshirikiana na wadau wa mazingira wakiwemo wadau ambao ni wasafisha mito. Kama taasisi yenye dhamana tunasimamia zoezi la usafishaji wa mito kwa mkoa wa Dar es Salaam kupitia mwongozo ambao ulitolewa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa waziri wa mazingira mwaka 2001. Katika usimamizi wa mwongozo huo tumekuwa tukitoa vibali kwa makampuni pamoja na vikundi vya machepe ambavyo vimekidhi vigezo vya kufanya shughuli hizo. Kwa hivyo ile eneo la Mbweni Maputo Mto Mpiji ni miongoni mwa maeneo ambayo yametolewa vibali na yamesafishwa. Kwa hivyo tuliona katika kuadhimisha wiki ya mazingira tuweze kupanda miti katika maeneo haya. Tumeweza kupanda miti ipatayo 1000, miti ya kuimarisha kingo za vyanzo vya maji, lakini pia matete yapatayo 1000. Tunatarajia kuwa miti hii itakuwa kwa kuwa tunashirikiana vizuri sana na serikali ya mtaa, lakini pia kuna chuo cha jeshi tunashirikiana nao vizuri pamoja na wananchi wote wa eneo hili. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba hii miti itakuwa na kuweza kuimarisha kingo za mto huu, Mto Mpiji.
Brigedia Jenerali Amer Ramazan Hassani, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi au kwa lugha rahisi CTC Mapinga. Tumejitokeza leo kuweza kupanda miti kama ilivyo kawaida kwa upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hasa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi, huwa tunao utamaduni huo. Kwa mfano, tarehe 26 mwezi wa 4 tulipanda miti inayofika 1000 katika eneo letu la kambi. Na leo tumejumuika pamoja kwa sababu tumeshiriki kwa pamoja kuusafisha mto, na mto ulikuwa na hali mbaya. Tumevuka ngambo ya mto ili zile athari zinaweza kutokea zisije zikaleta athari kwa upande wa kambi yetu ambayo ipo jirani upande wa kushoto wa hapa tulipo kama mnavyoona. Na tumekuja huku kwa sababu upande wa kwetu kambini tayari miti ipo kama mnavyoona, lakini kwa upande huu hakuna miti, na ndio maana tumekubali kwa pamoja kutoa nguvu kazi na kuweza kushirikiana ili kuweza kudumisha mazingira. Asanteni sana. Jina langu naitwa Brigedia Jenerali AR Hassan, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi au CTC Mapinga.
Naitwa Mazoea Ali Matope, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Maputo hapa tulipo kwenye zoezi hili la upandaji miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwa hiyo masuala ya kutunza mazingira ni muhimu sana, sababu mazingira ni matumizi yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kushiriki, kwanza nimepongeza sana zoezi hili, zoezi limeenda vizuri. Kwa hiyo naahidi kwamba hii miti tuliyopanda tutailinda. Lakini sio kuilinda tu, pia kuongezea kupanda mingine endapo tutapoona miti inakufa. Tutatafuta mbegu kama hizo za midete, maji kila akipungua tutachomeka chomeka ili kuzuia mmomonyoko. Kwa sababu maji yanapokuja yanakuwa yana kasi sana, kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko tupande madete, tupande miti. Kwa hiyo zoezi hili nimelifurahia na tutalilinda kwa kweli.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.